Hivi karibuni nilipata ujumbe unaosema mpe Mungu sababu ya kukubariki. Kwa lugha nyingine, kaa katika mkao ambao unasababisha baraka za Mungu zifike katika maisha yako. Ujumbe huu ni wa muhimu sana kwetu kutambua, kwa sababu wengi wetu tunadhani kwamba tukifunga na kuomba, tukiomba peke yake tunaweza tukapokea baraka za Mungu. Lakini baraka za Mungu, Mungu alishaziseti tangu siku nyingi, tangu alipoumba ulimwengu, kwamba zitapatikana mtu akifuata kanuni gani. Na ndio maana utaona kwamba zipo kanuni za msingi kama utii, kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini maeneo mengine, mahali pengine anasema kwamba mkitii maagizo yangu, basi baraka zote hizi zitawajilia na kuwapata au zitawa overtake. Kwa hiyo kuna baraka nyingi katika maisha yetu ambazo tunahitajika tuzipokee katika misingi mizuri ya neno la Mungu. Lakini unaweza ukasema, lakini mbona watu wengi wasiomjua Mungu wamebarikiwa? Nataka nikuambie, kubarikiwa sio kumiliki peke yake. Kubarikiwa ni kufurahia kile unachokimiliki. Kwa hiyo tuna watu wengi sana katika dunia hii ambao kwa nje wanaonekana kama wana mali, wana vitu vingi, lakini watu hawa hawajapewa nafasi ya kuvifurahia. Shetani hata siku moja aweze kukupa kitu ukifurahie. Anakupa kitu kiwe tu kama mtego wa kuwanasa na wengine waingie, lakini ukishaingia ndani utagundua kabisa hakutakii mema. Na ndio maana wengi wenye baraka za dunia hii za kishetani mara nyingi wana masharti mengi. Anatakuwa baada ya muda anatakuwa mtoe ndugu yake, mwingine haruhusiwi kuoa, mwingine anatakuwa aishi miaka michache, baada hapo afanywe msukule, mwingine ana nyumba zake haruhusiwi kulala kwenye nyumba hizo, anatakiwa alale nje kwenye gari, mwingine haruhusiwi hata kufurahia kuoa, haruhusiwi. Ni mambo mengi, haruhusiwi mwingine kuvaa vizuri. Kwa hiyo wana mali tu ambazo mtu akimtazama anaona kama amebarikiwa, ili watu wale wavutu waingie, lakini hata siku moja huyu mtu hafurahii. Lakini baraka za Mungu wetu hazina huzuni, hazina majonzi, zinakuja kwa kusudi maalum. Kwa kama unazihitaji hizo, basi lazima umtii Mungu. Yako maneno ya mengi ya kukusaidia katika ujumbe huu kwa njia ya maandishi. Unaweza ukasoma kwa karibu zaidi maandishi hayo na yakakusaidia kuelewa kwamba ukikaa katika mkao fulani unakuwa sumaku ya Mungu ya kuzivuta baraka zake katika maisha yako. Mungu akubariki sana.